Ni mambo ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja. Ukifungua kitabu cha Bible ukienda kusoma Mithali 18 mstari wa 22, utaona neno la Mungu pale linasema katika kitabu cha Bible kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatie kibali kwa Bwana. Nimeangalia kitabu cha Bible kwa sababu ndugu zetu hawa TressorKizenga pamoja na Kiza Kitenge ni Wakristo. Lakini pia kwenye Quran mambo hayajapishana sana, yako hivyo hivyo. Kwa wale ndugu zangu yes no, neno linasema ni Proverbs, linasema kwamba he who finds a wife finds what is good and receive favor from the Lord. So apate mke jamani, amepata kitu chema. TressorKizenga ndugu yetu amepata kitu chema. Harusi yao imefanyika siku ya Jumapili, ilikuwa ni harusi kubwa kweli kweli. Nimependa sana namna walivyovaa, lakini pia nimependa entrance yao. Bwana harusi alikuwa anajiamini kupita maelezo, lakini pia bibi harusi Kiza Kitenge alikuwa na confidence ya hali ya juu, ama kwa hakika wamependeza. Wale ndugu zangu ambao mlikuwa mnasema pia mwaka huu 2021 uishi bila kufunga ndoa, basi inabidi tu niwaambie au niwakumbushe kwamba tarehe ndo hizo zinayoyoma na tuko mwezi Disemba. Ndugu yetu TressorKizenga ametimiza, huenda yalikuwa ni moja kati ya malengo yake ya kufunga ndoa mwaka huu, nawe pia inabidi utimize, au bado uko single still? Kuna watu wako single mpaka leo hii, mpaka wanajiuliza ubavu wao umekwenda wapi, cause mwanamke ametolewa kwenye ubavu wa mwanaume. Sasa mpaka leo hii uko single, au ubavu wake walipikia supu jamani? Naomba mnisaidie kuwatakia heri ndugu zetu hawa TressorKizenga pamoja na Kiza Kitenge kwenye maisha yao mapya ya ndoa. Ama kwa hakika harusi yao ilifana. Naomba nikuachie hapo utazame balaa lao kwa dakika chache kwenye harusi yao hiyo iliyofanyika siku ya Jumapili. Then ninarudi hapa tuendelee.
Hela, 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 hela. All right.
Makofi, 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 makofi tafadhali. Muda wa kaka Kenzo.
TressorKizenga, Kiza in the house. Twende.
Jamani, raha sio raha. Harusi hiyo jamani imefanyikia huko nchini Marekani. Niachie maoni yako hapo chini kuhusiana na jambo hili la heri, na uwatakie maisha marefu na mazuri kabisa ya ndoa ndugu zetu Kiza Kitenge pamoja na kaka yetu Tressor Kizenga. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.